44 dakika msikilizaji, toka ilipotimia saa 5 kamili asubuhi. Niombe radhi kwa kuchelewa kipengele cha siku ya leo. Nilikujuza ya kwamba tutakuwa na ugeni hapa, ugeni kutoka parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, nao si wengine ni kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, watoto wa Baba Mutambo, Emmanuel Mutambo. Wamekuja na nini leo? Nikukaribishe sana msikilizaji, lengo hasa tutafahamu na kusikia mengi juu ya tamasha la Ledochowska. Tamasha la Ledochowska. Yawezekana pale ulipo umekwishawahi kusikia juu ya tamasha la Ledochowska. Basi tutakwenda kufahamu na kujua mengi kwa siku ya leo. Kwa mwaka 2024 kuna nini kutoka kwao kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Studioni hapa ninao ugeni wa Veronica Yuda ambaye ni katibu wa kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, lakini pia tunaye Bakita Hera na yeye ni mwanakwaya wa Ledochowska, lakini pia yuko kamati ya uchumi, mipango na fedha, lakini pia yupo kamati ya maadhimisho. Si ndivyo jamani? Au nimesema siko?
Ndivyo.
Ndivyo, sawa. Nikukaribisha msikilizaji, tuungane sote tuweze kusikia mengi kutoka kwao. Kwa niaba ya wageni wangu hawa kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, mimi ni Rose mwana wa James mjukuu akipeleka. Usisahau pia kipindi hiki utakipata kwa channel ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Kama kuna kitu ambapo utakuwa umeachwa mahali, utakuwa na swali, unakaribishwa pia kushiriki nasi kupitia nambari ya 0735 787820, 0735 78 78 20. Nyuma ya kamera Nemes Victor Michael. Basi nikukaribishe msikilizaji, tuwe sote. Kabla ya kufika mbali zaidi, natamani tuanze katibu, tumwambie msikilizaji tamasha hili la Ledochowska Dodoma, kama ambavyo nimetoa dokezo hapo katika utangulizi wangu, chimbuko lake hasa ni nini? Tufahamu ili tamasha la Ledochowska Dodoma lilianza lini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyotambulisha awali, naitwa Veronica Yuda, ni katibu wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Kwa ufupi tu, chimbuko la tamasha la Ledochowska. Tamasha hili lilianza naweza kusema miaka miwili nyuma. Hii tunasema ni tamasha letu la tatu. Lakini ni tamasha ambalo tulilianza mwaka
Pole. Karibu.
Asante. Ni tamasha ambalo tulilianza mwaka 2022. Lakini wakati tunaanza kilikuwa ni kitu kidogo sana ambacho tulisema tulipotoka tu kama kwaya, tupate wasaa tukae pamoja, tuimbe, tufurahi, tumsifu Mungu pamoja. Lakini huwa tunasema kila kitu, hata hesabu nayo inaanza na sifuri. Kwa hiyo tulianza tamasha hili kwenye hali ambayo ya kama kujipongeza, na nia kuu hasa ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunaadhimisha somo wa kwaya yetu, yani Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska.
Ndio.
Kwa hiyo tukajikusanya kama kwaya, tukawa tumekutana na wanakwaya wenzetu ambao ni wa parokia hiyo tunayofanya utume, parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Kwa uchache tu tukaimba pamoja, na kisha baada hapo tukawa na chakula cha jioni, tukafurahi na tulifurahia sana. Sasa huo ulikuwa ni mwaka 2022 ambako tulianza. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ilikuwa ni tamasha kubwa, tulianza kwa udogo na kwa uchache sana, tukiwa tuna nia ya kuadhimisha somo wa kwaya yetu. Lakini tukafikiria zaidi, tukasema tufanye kitu kingine cha ziada ambacho kinaweza kikaacha alama kwa kwaya yetu na kwa parokia yetu.
Ndio.
Na ndiyo likafuata tamasha la pili sasa ambalo lilikuwa mwaka jana, mwaka 2023. Ni tamasha ambalo kwa kweli liliwakonga watu wengi sana kutokana na namna lilivyoandaliwa, na kilichowavutia sana watu pia ni kwa sababu tulialika kwaya kubwa ambayo ilikuwa ni Mtakatifu Kizito tokea pale Makuburi, ambao walikuja tukainjilisha nao pamoja na watu walifurahi sana. Na hili tunasema ni tamasha letu la tatu, na lenyewe pia tunakwenda kulifanya siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, yani Jumapili inayofuata. Na tamasha hili linabaki na jina lolote la tamasha la Ledochowska, lakini linakuwa ni tamasha kwa maana ya version ya tatu ya tamasha kutokana na mtiririko ambao wa matamasha ya nyuma ambao tumeyafanya. Na tamasha hili tumealika rafiki zetu. Hawa ni rafiki zetu kwenye kwaya, tunafanya nao utume, lakini wenzetu hawa wanatokea Rwanda, Kigali pale, na wanaitwa Ileviva Kwaya.
Sawa.
Kwa hiyo ni wao ndio wageni, tumewaalika, watakuwepo pale, watatuletea vionjo tofauti tofauti kwa tamaduni za Kinyarwanda. Tutaweza kuona namna wenzetu wanavyomsifu Mungu kupitia mziki mtakatifu kwa lugha yao, lakini vile vile tukaona tusiishie tu hapo, tukazialika kwaya za parokia yetu zote ikiwemo ya watoto Maria Goretti, ambayo pia hii ilikuwa kwa sababu kwenye mauzo ya tiketi zetu kuna tiketi za watoto, hatukuacha watoto nyuma. Kwa hiyo tukawaleta wenzao ili na wenyewe wahamasike kupenda utume wa uimbaji kupitia kwaya Maria Goretti, yani kwaya ya watoto.
Ndio. Sawa, sawa, ni kukatishe kidogo. Wakati tunaanza hapa tulikuwa tunazungumzia chimbuko la tamasha la Ledochowska na ukatupa dokezo ya kwamba hili ni tamasha la tatu. Maana yake tayari lilikuwa la kwanza, la pili na la tatu.
Ndio.
Natamani kufahamu kwenye kauli mbiu ambayo nimeisikia na inaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye tangazo ambalo hata hapa Radio Mwangaza linasikika, tunasema miaka 28 ya BMTL.
Ndio.
Pengine kwa nini miaka 28? Halafu pia sambamba na hilo, maana yake kama ni miaka 28, tamasha la kwanza lilikuwa la mwaka wa ngapi?
Okay. Asante. Tamasha la kwanza lilikuwa ni miaka 26 ya somo wetu, yani Maria Teresa Ledochowska. La pili likawa ni miaka 27, na ndio maana hili la tatu tunasema ni miaka 28, yani lakini kwamba miaka 28 tangu kuanzishwa kwa kwaya yetu.
Na 8.
Kwa hiyo tunamwadhimisha pia somo wa kwaya yetu kupitia utume wetu wa uimbaji.
Sawa. Katika matamasha yaliyopita, ninaamini ya kwamba umesema mwaka jana lilikuwa na mafanikio, lilikonga nyoyo za watu. Ninaamini ya kwamba kuna mambo mlikutana nayo kama changamoto za hapa na pale. Natamani mtushirikishe changamoto ambazo mlikutana nazo katika matamasha yaliyopita kuanzia la kwanza ambalo baadaye likazaa tamasha la pili, mkaamua kuwaita kwaya Mtakatifu Kizito, na sasa tamasha la tatu. Changamoto gani mlizokumbana nazo na kweli mnasema hizi zilitupa na zikatufanya kama zikawa kama kichocheo kwetu kuandaa tamasha jingine na jingine?
Asante. Oh, kama ulivyonitambulisha ni Bakita kutoka kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, ambayo nipo katika kamati ya uchumi na mipango. Kwa hiyo haya mambo pia yanaanzia moja kwa moja katika kamati husika. Kwa kweli changamoto zipo. Unajua kila kitu, hivi vitu haviwezi kukwepeka.
Ni kweli.
Na changamoto nyingi tunazozipata, kama unavyoelewa, kwaya kama kwaya si taasisi ya labda ya kifedha, labda yani inapata ina generate pesa na vitu vingine kama hivyo. Hapana. Na ili kuendesha haya matamasha tunahitaji pesa, tunahitaji vitu vingi kuweza kukamilisha hilo na liweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni namna ambavyo tunaweza kugenerate au kupata hizo pesa kuweza kuendesha hilo tamasha.
Ndio.
Lakini kwa msaada wa Mungu tunashukuru, huwa tunapitia ndugu, jamaa, marafiki na kupitia sisi wenyewe wanakwaya wanajitoa na tunaweza kukamilisha. Lakini kwa kweli inakuwaga ni changamoto kubwa sana, hasa hasa hiyo ya kifedha.
Ya kifedha.
Lakini ukija kwenye upande mwingine ni vitu ambavyo tunasema ni vya kawaida, kwa sababu ukiangalia kama upande labda wa mazoezi, ni wanakwaya pia ni wafanyabiashara, lakini ni wafanyakazi wa taasisi tofauti tofauti. Na kuandaa tamasha inahitaji muda wa kujipanga. Mnaleta watu, wanalipa viingilio, wanakuja kwa ajili ya kuburudika. Kwa hiyo inahitaji muda watu wajipange, waweze kuperform vizuri kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo unakuta saa nyingine inakuwa ni changamoto kwa sababu si muda ambao mnapanga kweli wote muwepo, mtakuwepo wote kwa wakati huo. Nayo ilikuwa ni changamoto kwa haya matamasha ambayo tumefanya, na hasa lile la kwanza ambalo ndo tulikuwa tunaanza. Lakini changamoto hizi zilitukuza na tukaweza kuendelea na mpaka kufikia hatua ya kuweza kualika sasa na kwaya nyingine kutoka nje kama ambavyo tuliwalika Makuburi. Ni changamoto tuliona, tukasema mwaka uliopita tulikuwa na kwaya zetu tu, hebu ngoja tuone na wengine wanafanya nini. Kwa hiyo tukawaita wale wenzetu na wakaitika, wakaja, tukaweza kufanya. Kupitia hilo pia tukajifunza kwamba tunaweza kualika marafiki wengine ambao wako nchi za nje ili tuweze kujifunza, kwa sababu lengo hasa la matamasha haya kuinjilisha ni la kwanza, lakini la pili kwaya zetu zipate kujifunza. Tunapopata tofauti tofauti, radha kutoka sehemu tofauti tofauti, wenzetu wanafanya nini, tunajifunza vitu vingi. Kwa hiyo kupitia yale ambayo tulipita nyuma na mpaka tunavyoendelea na mpaka saizi, changamoto zipo, lakini kubwa zaidi huwa ni pesa.
Umetupa dokezo ya kwamba kuna utaratibu wa kuchangishana kama wanakwaya. Pengine nje ya wanakwaya kutoa mifukoni mwao, utaratibu gani ambao unatumika kuhakikisha kwamba fedha inapatikana?
Nje ya wanakwaya kutoa mifukoni mwao wao kama wao, utaratibu mwingine huwa tuna sisi wana BMTL tunasema tumegawanyika katika makundi matatu. Kwaya yetu inaundwa katika makundi matatu ambapo tuko na walezi, tuko na wanafamilia, lakini na wanakwaya waimbaji. Kwa hiyo wanakwaya waimbaji mojawapo ni kujichanga kutoka mifukoni mwao, na tunashukuru Mungu na tunafurahi kwa sababu wote tunaonaga hili jambo ni la kwetu na tunafanya kwa kadri tunavyoweza. Kila mtu kwa kila alichojaliwa anaweza kufanikisha. Lakini cha pili ni wanafamilia. Wanafamilia ambao tunasema ni wanakwaya ambao si waimbaji, lakini wapo na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunayoyapanga yanatekelezeka. Ila la tatu ni walezi ambao tupo nao. Tukimaanisha sasa tukija kwa walezi tunabeba baba paroko mwenyewe, tunabeba na waamini wote na walezi ambao wengine wanasimamia moja kwa moja kwaya. Kwa hiyo nao wanaweka mkono, wanashika mkono. Ukiangalia kama hata saizi tunavyowapokea wageni, wengi wamejitoa kwa ajili ya kupokea ambao ni waamini wa kawaida tu wa parokia, lakini baba anaendelea kutusaidia na kutusupport ili tuweze kukamilisha hili. Kwa hiyo kwa kweli vyanzo vyetu huwa hasa hasa ni hivyo, lakini pia saa nyingine tunapata wadhamini kama hivyo, wanatusaidia kutangaza, wanatusaidia kuongeza hiki na hiki na hiki, hii yote kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu haikwami na inaendelea mbele.
Shukrani sana. Dakika tayari ni 55 msikilizaji, kipindi ni Muungurumo wa Sifa. Tunao hapa ugeni wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Na kama ambavyo tumepata dokezo juu ya tamasha la Ledochowska Dodoma kwa mwaka 2024 litafanyika Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa 8. Natamani baada ya kufahamu sasa juu ya uwepo wa tamasha hili la Ledochowska na kupata rejea pia ya changamoto na mambo mbalimbali ambayo yaliwawezesha kwaya Ledochowska kutoka katika zile changamoto na hatimaye kufikia tamasha la pili na hatimaye kusema hatutakata tamaa, tutaendelea na tamasha la tatu. Natamani tufahamu juu ya tamasha hili la tatu la Ledochowska ambalo litafanyika mwaka huu 2024 tarehe 25 ya mwezi wa 8. Hasa tufahamu, umetupa tarehe lakini mahali, pengine namna gani waamini na watu wengine mbalimbali wanaweza kaungana na ninyi, hamjatueleza bado. Karibu.
Asante sana. Tamasha hili litafanyika kwenye ukumbi wa vijana ambao unapatikana pale Area C Dodoma, na tuna tickets ambazo zinauzwa na pia siku ya tamasha yenyewe zitakuwepo. Muda wa kwanza tamasha ni saa 8 mchana. Kwa hiyo kama hujajipatia tiketi yako ni vizuri ukawahi ili uweze kupata tiketi yako uweze kukaa sehemu nzuri. Na hizi tiketi zinauzwa kwa bei ya shilingi 20,000 kwa mtu mzima tiketi moja, na pia kwa mtoto ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ni 20,000 kwa mtu mzima na mtoto shilingi 10,000. Lakini pia kama unahitaji special treatment tunaita VIP, unaweza ukanunua tiketi kwa kiasi cha shilingi 100,000 ambayo ni double ticket na kuruhusu kuingia watu wawili kuweza kushiriki tamasha na mlo baada ya tamasha pamoja na wanakwaya wenyeji, yani kwaya ya BMTL pamoja na wanakwaya wageni, yani Ileviva kwaya. Ndio.
Dakika 9 mara baada ya kutimia saa 6 kamili mchana na pia mara baada ya kusali pamoja sala ya Malaika wa Bwana, tukukaribishe tena msikilizaji wa kipindi cha Muungurumo wa Sifa siku njema ya leo kupitia nambari ya simu ya 0735787820. Unayo nafasi ya kushiriki nasi kutuma ujumbe wako mfupi ukisema na ni kutokea wapi, na ikiwa utakuwa na swali kwa kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kuelekea tamasha lao la tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, tamasha ambalo litahusisha kwaya mbalimbali. Chache tumeshaanza kuzisikia, lakini tutamani kusikia zaidi, lakini pia kufahamu mengi juu ya tamasha hilo na kwaya kwa ujumla. Unakaribishwa kupitia nambari hiyo ya 0735787820. Nikikukaribisha tena msikilizaji, tunapata nafasi ya kujuzana mengi juu ya maktaba yetu kuhusiana na uimbaji, na leo katika uimbaji basi tumepata nafasi ya kualika kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska. Kwa miaka mitatu mfululizo wamekuwa wakitupa ladha ya muziki mtakatifu, lakini pia muziki wa Injili, wakitushirikisha tone la upendo kupitia uimbaji na karama ambazo Mungu amewapa. Na sio wao tu, wanatukutanisha na kwaya nyingine mbalimbali, na bado wanaendelea kufanya hivyo, na ndio maana leo pia wamekuja kutujuza juu ya tamasha hili la Ledochowska. Na tulipoenda mapumziko mafupi tulipata nafasi ya kufahamu juu ya Namna ambavyo basi wanapata mahitaji mbalimbali ambayo yanawezesha kuendesha tamasha hilo, na kwa namna ya kipekee walitujuza kupitia ununuaji wa tiketi, wewe ambaye unatusikiliza wakati huu, lakini pia wanafamilia na hata walezi na wanakwaya wenyewe. Nafasi hiyo bado tunayo kuendelea kufahamu mengi kutoka kwao. Endelea kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kwa nambari 0735787820. Na nikukumbushe tena matangazo haya yanapatikana pia YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Nikiendelea mbele na wageni wangu, nikukaribishe sana, na kwa nafasi hii basi natamani tufahamu, tulisikia kwamba kutakuwa na kwaya ya Utoto Mtakatifu, kwaya ya Mtakatifu Maria Goretti. Lakini pia tukapata dokezo kwamba kuna wageni kutoka Kigali, Rwanda, kwaya ya Ile Viva. Kwaya gani?
Tunatarajia uwepo wa kwaya kutoka Anglican Cathedral wanaitwa Uvuke, pamoja na kwaya zilizobaki za parokia ya Kiwanja cha Ndege, hii ikiwemo ni kwaya ya Mtakatifu Jema, kwaya ya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu na kwaya ya Mtakatifu Agustino. Ndiyo.
Sawa, katika matamasha yaliyopita tuliona tulikutana na kwaya ya Mtakatifu Kizito, kwaya ya Mtakatifu Agustino, kwaya ya Mtakatifu Jema Galgani. Pengine katika mwaka huu na tumesikia kwamba kuna kwaya ya Ile Viva kutoka Kigali, Rwanda. Nini matarajio ya tamasha hili, kwamba tutapata kitu gani hasa sisi ambao tunatamani kuja kushiriki kama waamini?
Vitu ambavyo tutapata ni vingi sana. Tukianza na burudani mahususi kabisa ambayo tunaamini kwamba watu wataenda kupata kuinjilishwa, na tukiamini kabisa nafasi hizi huwa ni chache. Ni chache sana kukuta unapata siku moja vionjo kutoka kwa kwaya 4, 5 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutaenda kupata vitu vizuri, wanakwaya wote wamejiandaa, tukiwa sisi wenyewe pia Redokoska tumejiandaa kwa nyimbo kabambe kabisa ambazo ni za kwetu wenyewe, lakini pia na nyimbo za watunzi wengine tutaziimba pale, lakini tutakuwa na michezo tofauti tofauti ambayo tutafanya pale, tutakuwa na watoto nao wataimba. Hivi hemu uone utukufu ambao unakuwepo siku hiyo.
Pengine hapa baada ya kusikia kwamba tutakata kiu ile ya kimuziki mtakatifu, kuna fursa zozote ambazo kwa mimi ambaye pengine ninatamani kuja kwenye tamasha, lakini labda nina biashara yangu, nina kitu changu ambacho labda ninakiuza, ninapata fursa gani mimi mfanya biashara?
Ya, fursa zipo na tumeangalia saizi, hiyo ni kitu ambacho ni kipya, hakikufanyika kwenye matamasha mengine yaliyopita. Kwa saizi tumetoa nafasi kwa wajasiriamali. Kama kuna mjasiriamali anatamani labda angetangaza biashara yake kwenye tamasha letu, tunaamini kwamba watu wapo wengi na wengi wanaweza kawa hawafahamu kile ambacho wewe unakifanya kama mjasiriamali.
Ndio.
Kwa hiyo wajasiriamali mwenye chochote ambacho anatamani kutangaza ama kuuza siku hiyo wanakaribishwa sana. Kwa hiyo wakifika tutaonana na kamati ya uchumi, mipango na fedha, tutapangiwa ni namna gani tunaweza kufanya na utapewa taratibu. Kwa hiyo kama kuna mjasiriamali anatamani kufanya hivyo, anaweza akatuona mapema, akipata mawasiliano yetu nadhani ambayo yanatangazwa pia hata kwenye tickets, hayo anaweza akapata taratibu na namna ya kufanya hivyo. Lakini pia hata sisi wenyewe tuna vitu vyetu ambavyo pia tutakuwa tunauza. Kwa hiyo wanaokuja wanaweza wakajiandaa. Tuna masweta ambayo ni ya kwetu, tunauza kwa brand yetu. Kama mwanafamilia, mtu mpaka ananunua ticket ya shilingi 20,000, 10,000, 100,000, ni mtu ambaye anatupenda na anataka kuwa na sisi, na sisi tuna kwa thamani hiyo basi tunaenda kuwa na masweta ambayo yana logo na brand ya kwetu, ambayo ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu yoyote, ukivaa unakuwa unajisikia kama mwanafamilia wa Ledokoska. Kwa hiyo haya masweta yatakuwepo, t-shirts zitakuwepo. Karibuni sana, tamasha letu litapendeza zaidi.
Natamani tungemaliza kabisa hapo. Kwa mfano mimi na biashara yangu natamani kushiriki kwenye tamasha, nitangaze biashara yangu, napaswa kuwasiliana na nani kwa nambari gani? Ili tunapohama hapo basi mtu ametuelewa kwa uzuri.
Asante kabisa kwa hilo. Naomba tutafutane kupitia namba 0765 44 72 66.
Tena?
0765 44 72 66.
Sawa. Tukiendelea mbele tumesikia kwamba kunao wadhamini katika tamasha hili la Ledokoska. Natamani tuwafahamu wadhamini ni kina nani, lakini kwa namna ya kipekee pia wameendelea kutushika mkono kwa mwaka wangapi ama tuko nao tangu lini? Karibu.
Asante.
Wadhamini tulionao so far ni kampuni ya uwekezaji ya UTT AMIS. Hawa tulikuwa nao kuanzia mwaka jana. Tuna shule ya msingi East Africa, inaitwa East Africa Pre and Primary School, na wenyewe tulikuwa nao toka mwaka jana. Na tuna GR Studios, hawa tumekuwa nao kwa mwaka huu pamoja na Radio Mwangaza wenyewe kwa mwaka huu.
Sawa, kwa mtu ambaye anatamani na yeye pengine kuwadhamini, utaratibu ukoje na anafuata hatua gani ili kuweza kushiriki kama kuwa mdhamini wenu?
Okay, kama unahitaji kuwa mdhamini kwa ajili ya matamasha yetu, inawezekana sasa hivi au kwa kipindi kinachofuata, kwa namba hiyo iliyotajwa ambayo tutairudia, utawasiliana kupitia namba hiyo. Lakini vile vile tunaendelea kurusha taarifa zetu kwenye majukwaa yetu ya kwenye mitandao ya kijamii. Kule pia kuna namna ya kutufikia kwa maana ya mawasiliano, lakini pia huu utaratibu utapewa kwa maana kuna vifurushi mbalimbali ambavyo vinapatikana kutokana na uwezo wa huyu mtu anayetaka kudhamini au tunamuita mdhamini. Kwa hiyo atachagua kile kifurushi ambacho anaona yeye kwake kitaweza kumiti zile niseme kinaweza kufikiwa kwa urahisi kutokana na kile anachokifanya au biashara anayoifanya.
Kufikia. Asante msikilizaji, nikukumbushe kwa ambaye unatamani kutangaza biashara yako kupitia tamasha la Ledokoska Dodoma, ama unatamani kudhamini tamasha la Ledokoska Dodoma mwaka huu 2024, bado kuna siku kadhaa hapa, lakini pia hata kwa siku zijazo si mbaya, waweza kuwasiliana na kwa kutumia nambari ya simu 0765447266, 0765447266. Bado tunayo mengi tukiendelea kufahamu juu ya tamasha la Ledokoska Dodoma. Ninatamani pia na wewe msikilizaji ushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya 0735787820, 0735787820. Mlitupa dokezo kwamba tunao ugeni kutoka Kigali, Rwanda. Na tunafahamu wenzetu kidogo kwenye lugha mambo ni mengi. Kwa hiyo tunatamani kufahamu hiyo Jumapili tutasikia lugha ya kwao na lugha ya kwetu ama tutasikia lugha yao tu. Lakini la pili, wao watahusika hasa kwenye tamasha ama kuna mambo mengine ambayo na sisi waamini tunaweza tukayasikia?
Asante. Tunaweza kusema kwamba kwa upande wa lugha kwanza tukianza kwamba kanisa Katoliki ni moja la mitume. Kwa hiyo kwa lugha yoyote of course unakuwa unaona kinachoendelea. Lakini pia tunaweza kusema kwamba si mara ya kwanza wamefika parokiani kwetu kwa ajili ya kuinjilisha, ila na tuliona mara ya kwanza waliweza kuwa na lugha zote. Yaani waliimba Kiswahili, wakaimba Kiingereza, wakaimba Kinyarwanda, wakaimba Kifaransa. Yaani tulikuwa na nchi nne karibia ambazo ziko sehemu moja. Kwa hiyo lugha zitakuwa ni zinaweza zikawa hivyo kulingana na wao, kwa sababu wao lugha yao kubwa ni Kiingereza, Kinyarwanda pamoja na Kifaransa. Kwa Kiswahili wanajifunza kidogo kidogo kuona ni jinsi gani wanaweza wakaadapti, lakini pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuwa na hivyo mchanganyiko wa vionjo kutoka katika hizo lugha nne tofauti.
Tamasha, kuelekea tamasha maana yake majukumu yataanza ama siku inaanza kuanzia asubuhi ama ratiba ikoje hapo? Tunatamani tufahamu tamasha. Tumesikia ni saa 7:30, lakini shughuli nzima za kwaya ya Ile Viva, kwaya ya Ledokoska zinaanzia muda gani hasa?
Okay, shughuli yetu nzima itaanza pale tutakapowapokea. Yaani tukiwapokea tu tayari tunaanza, na katika kuwapokea na kuhamasisha kuna kitu ambacho kitakuja muda si mrefu. Kwa hiyo wale wapenzi wafuatiliaji, na wewe hata kama si mfuatiliaji, basi sasa ifuatilie channel yetu ya YouTube kwa BMTL Choir, yani CHOIR, uweze kuona ni kitu gani tunakuletea punde tu kabla wageni wetu hawajafika. Lakini sasa hicho ndo kinachoashiria kwamba vitu vyetu vitaenda kuanzia hapo. Watakapofika tutawapokea, na baada ya kuwapokea tutaenda kufanya matendo ya huruma katika gereza la Isanga. Hiyo ni desturi yetu kuwatembelea wenzetu na kuona namna gani wenzetu wanaishi, wanahitaji faraja, na katika matendo ya huruma hapo ndipo tunapobeba ukarimu, kauli mbiu yetu inavyosema. Kwa hiyo tutaenda Isanga, tutawaona wenzetu, ila pia tutatumia fursa hiyo kuitangaza nchi yetu Kwamba tutawazungusha wageni wetu sehemu tofauti tofauti. Tutoka Isanga tutaenda mpaka mji wa kiserikali, tutarudi tena na kuwapitisha sehemu tofauti tofauti za mkoa wa Dodoma waweze kuona namna gani Tanzania tuko vizuri na namna gani nchi yetu inaendelea kupendeza. Na baada ya hapo tutakuwa na mazoezi ambayo tunategemea hasa itakuwa ni siku ya Jumamosi. Tutakuwa na mazoezi uwanja wa vijana ama pengine kanisani. Baada ni maandalizi ambayo yatakuwa ni kwa ajili sasa ya Jumapili. Na Jumapili tutakuwa na misa takatifu ambazo wataongoza wageni wetu, misa mbili. Misa ya kwanza ikianza saa 1 kamili ambao kwetu huwa tunaita ni misa ya pili. Kwa hiyo tuna misa ya saa 12, lakini hiyo hawatakuwepo, wataanzia kwenye misa ya saa 1. Kisha
Maana yake misa ya kwanza, kwamba misa ya kwanza wao kuimba itakuwa ni hiyo ya saa 1 ambayo kwetu ni misa ya pili.
ya misa yao ya kwanza kuimba itakuwa misa ya saa 1 mpaka saa 3, na misa yao ya pili kuimba itakuwa misa ya saa 3 mpaka saa 5. Na baada ya hapo sasa tutajiandaa kwa ajili ya tamasha ambalo tumekwisha kuambiwa kwamba litaanza saa 8 mchana. Usipange kukosa jamani.
Sawa, naomba nikimbie kidogo na ujumbe mfupi. Anasema Nathanieli Michael, hongereni wana BMTL kwa maandalizi mazuri ya tamasha. Hamjawahi kuniangusha kabisa. Dodoma tunawategemea sana kwa kukata kiu ya muziki.
Asante sana.
Mwingine anasema Kristo tumaini letu, hongereni sana kwenye tamasha hilo. Hatujasikia kualika kwaya za jimbo kuu la Dodoma, ni kwaya gani? Parokia yao tu ndo amealika.
Okay.
Asante kwa huo ujumbe. Nipende kumhakikishia kwamba kuna watu ambao, kuna kwaya ambazo tumezalika lakini tuko kwenye mawasiliano ya mwisho. Kwa hiyo tukipata confirmation basi zitakuwepo kwenye ukumbi kwa ajili ya tamasha.
Sawa, tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Anasema mimi natamani kujua kama wanaweza kututajia bei ya masweta na matisheti hayo ili mtu anavyokuja basi aje amejipanga.
Okay, kwa upande wa masweta huwa tunauza shilingi 25,000 kwa wale ambao ni waimbaji. Lakini niseme tu kwa kuwa umeshiriki tamasha letu kwa siku hiyo, maana kwa kawaida, yani kwa watu wengine ambao si waimbaji huwa tunauza kwa shilingi 30,000. Lakini kwa siku hiyo tunaamini kwamba wote watakuwa ni waimbaji na sisi tutauza kwa shilingi 25,000 tu. Na kwa upande wa t-shirt ni shilingi 15,000.
Sawa. Huyu anasema Kristo tumaini letu, tunawaombea hilo tamasha liendelee. Anasema ni Daudi kutoka Nyungu, Dodoma. Dakika ikiwa tayari ni 24, tuna dakika 6 tu za kuwa pamoja hapa. Tunao pia wanakwaya, wasije wakasema tumewatenga. Ni wanakwaya hawa tuliozungumza nao ni baadhi. Tunaye mwalimu, walau tukusikie kidogo sauti yako. Tunajua walimu mnaimbaga sauti zote zote, lakini kwa kidogo tu.
Asante sana, nashukuru sana Dada Rose.
Kwa faida ya msikilizaji.
Kwa majina naitwa Boniface Mhana, ni mwalimu wa kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, kiwanja cha ndege.
Rudia tena tuje kusikia kwa uzuri.
Ndiyo, kwa majina ninaitwa Boniface Mhana, ni natumika parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, kwaya yetu ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska.
Mwalimu sauti zote, maana tunajua walimu ni sauti zote.
Ndiyo, lakini mimi naimba sauti ya nne.
Sawa, tuje kaka aliyeka kwenye kiti hapo, wakati wengine tunasogea kwenye maiki kwa haraka haraka, tusalimie tu wala wasikilizaji watusikie.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina langu naitwa Geoffrey Andrew, ni mwanakwaya sauti ya tatu, kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, kiwanja cha ndege Dodoma. Karibuni sana wasikilizaji, muunganike pamoja nasi katika tamasha hili tukiimba na kumsifu Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Shukrani sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Sospita Michael, naimba sauti ya tatu kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska.
Shukrani. Karibu mama mwenye nidhamu yake.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Sentina Kavenuke, mwimbaji sauti ya pili, kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Tunawakaribisha sana sana kwenye tamasha letu.
Hivi sauti ya pili ndio wanaimbaje?
Karibuni. Dada Rose, subiri kidogo utasikia tu.
Sawa, karibu. Endelea.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Priscilla Pius Mlawa, mwimbaji wa kwaya Mwenye Maria Teresa Ledokoska, sauti ya pili, sauti ya wamama.
Kwa nini yako kawa mama kaongeze hapo? Ndio kuja kutuambia kwa nini wa mama. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naitwa Esther, mwimbaji wa sauti ya kwanza, pia ni katibu wa kamati ya uhusiano na faraja. Karibuni sana sana sana.
Asante. Baada ya tamasha natamani mje mtufafanulie hizi kamati hizi na kazi zake. Uhusiano gani unazungumzwa hapo? Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Elizabeth Mlula, naimba sauti ya pili. Karibuni wote kwenye tamasha letu.
Asante. Haya, naendelea na kusoma ujumbe mfupi. Anasema Kristo tumaini letu, kwa nini safari hii makuburi hawaji?
Labda ningeweza kuelezea kidogo. Unajua ni michakato ya kila mwaka tunapanga, tunataka tuwaletee vionjo vipya. Mwaka jana tulikuwa na kionjo kile, basi mwaka huu tumetoka kidogo nje ya nchi na mwaka tutafanya jambo jingine ambacho ni surprise. Kwa hiyo tunatengeneza surprise za kila mwaka ili tusikariri. Asante sana. Nadhani ndio kuleta vionjo vipya.
Kuleta vionjo vipya. Asante. Huyu anauliza hilo tamasha linaitwaje? Naomba nitamke, linaitwa Tamasha la Ledokoska Dodoma, na huu ni mwaka 2024. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Hongereni sana wana BMTL, tunawapenda mno, tuna imani nanyi mtatuwakilisha vyema. Diana Pius. Huyu anasema yeye ni Anselimi Ijumba, anafurahi kusikia tamasha zuri la kwaya. Mgeni rasmi wa tamasha atakuwa nani?
Nadhani kama tulivyosema mwanzoni, surprise.
Surprise.
Yani kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa tena vizuri sana. Kwa hiyo vitu vingine vitatokea by surprise na kuna matukio mengine mengi yatakayofanyika, ni pamoja na kumjua mgeni rasmi.
Yaani mtu akitaka asipitwe aje, nunua tiketi yako.
Ili usipitwe, nunua tiketi yako, ufike, ukutane na surprises.
Ehe.
Kwa hiyo siku hiyo ni siku ni full ma surprise.
Huyu anasema hongereni kwa tamasha lenu, Mungu awatangulie. Elias Mahelela kutoka Mtumba, mji wa kiserikali. Huyu anasema mapendo daima, endeleeni na moyo huo huo, tamasha litaanza lini? Yeye ni Musa kutoka kigango cha Nagulo Bahi, parokia ya Bahi. Kazi njema hapo, asante. Pengine tumkumbushe ambaye amechelewa, tamasha itafanyika tarehe ngapi, gharama za tiketi na pia wapi ambako anaweza kupata tiketi yake. Tumwekee maiki vizuri hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tamasha letu la Ledokoska litafanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Tunazungumzia Jumapili hii inayofuata, na itafanyika katika ukumbi wa vijana pale Area C Dodoma, na tiketi zitapatikana hapo. Kwa hiyo kama hutaki kupitwa, hutaki kukaa nyuma, wewe unasimama unajipepea, hapana. Wahi tiketi yako mlangoni, uingie, chagua viti vya mbele uone vizuri yanayoendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi nasemaga hivi siku zote, ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako eh.
Kabisa.
Ukisema utakuta tiketi mlangoni, usije ukasema sikukutonya. Litakukuta jambo uje useme ole Dokoska walitoa tiketi chache. Usije ukawalaumu. Huyu anasema haya, na imani ameshajibiwa. Meshaki kutoka Ipunguli, hongereni sana kwa tamasha hilo. Asante. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Tamasha halitakuwa mubashara jamani, kwa yule ambaye hataweza kufika lakini anatamani kuona mambo yanayoendelea kwenye tamasha. Wenye tihama yao
Asante ndugu mtangazaji. Tamasha letu litaruka mubashara kwenye chaneli yetu ya YouTube yenye jina la BMTL Choir. Kwa hiyo kwa wale ambao wako nje ya Dodoma au nje ya nchi watatufuatilia kwa chaneli hiyo, na pia wadhamini wetu Radio Mwangaza nadhani watarusha live pia. Kwa hiyo tamasha litakuwa mubashara.
kwa jina la Mwangaza Digital. Kwa usikose BMTL Kwaya, yani ile choiri, ile lugha ya choiri, lakini pia Mwangaza Digital tutakuwa live, kwa usipange kukosa. Kwa kuhitimisha, kipi cha kumwambia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mkristo Mkatoliki na si Mkristo Mkatoliki? Humo tumesikia tayari, tumeshatajiwa kuna Uvuke Anglican Choir. Hivi si ni wale walioimba nani? Lisikieni neno a neno a lisikieni. Unakosaje mambo haya mazuri? Hivi mtu anapitwaje jamani? Kwa kuhitimisha, tuna kipi cha kumwambia?
Tunachoweza kumwambia mpenzi msikilizaji ambaye tuko naye mpaka sasa, kwanza amjuze na mwingine. Pengine labda mwingine hajapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki, lakini tunaomba amjuze na aendelee kufuatilia tangazo letu. Ila vitu viko vingi vingi sana, lakini pia huwa tunapata nafasi chache sana kuweza kujumuika katika kuimba, kumshukuru Mungu na kufanya vitu kama hivyo. Kuna sehemu zingine watu wanaweza kwenda na kupata burudani, lakini sehemu ya kupata burudani ya tulizo la moyo kwa Mungu zinakuwaga chache sana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunawaomba sana, tunawakaribisheni sana muweze kufika kwenye tamasha na muweze kuyaona mengi. Kwa shilingi 10,000 tu mtoto anaingia kwenye tamasha, kwa shilingi 20,000 mtu mzima anapata hiyo nafasi, lakini mpaka Chakula cha jioni kwa shilingi 100,000. Unaanzaje kukosa tamasha la BMTL?
Maswali mengine yananijia wakati tunaelekelekea ukingoni. Babucha anauliza tamasha ni gharama kubwa, malazi, chakula kwa wanakwaya wa mkoani na nje ya nchi, hilo likoje? Lakini pia akasema hilo tamasha lina muda, linakuwa la muda gani, haliishi au lina kipindi cha mwaka hadi mwaka au mwezi hadi mwezi au wiki hadi wiki?
Ata kwa tuanze na lipi? Chakula malazi au
Anza na hilo hilo.
Okay, kwa watu ambao tunaamini wanatoka mbali pengine labda kwa upande wa malazi sijui na chakula au na nini, hivyo kwa kweli ni kwa nani wa mtu mwenyewe atajipanga vipi. Hiyo imekaa kwa upande wake. Lakini kwa upande wa sisi kama tamasha, tunafanya kwa kila mwaka, na kwa maana ya kwamba mara nyingi hata kama watu wanafuatilia huwa tunafanya mwezi wa 10, ambapo ndio siku yetu husika ambao tunamsherehekea mwenye heri Maria Teresa Ledochowska.
Ndio.
Lakini kwa mwaka huu tumefanya mwezi wa 8 kwa sababu ya kuwapokea kwanza wenzetu ambao waliomba kushiriki, wanakuja kututembelea, lakini wakatamani sana wapate tamasha ambalo wanayaonaga, yani wakiwa kule kwao.
Mwaka jana nakumbuka nilikuwa ukumbini, walikuja wawakilishi na imani pia waliona.
Kwa hiyo walipenda na wakatamani pia washiriki kwa staili hiyo kuwa na tamasha. Ndio maana tukasema sisi si wachoyo, wakarimu kawaida. Tukiletewa jambo tunapokea kwa muda wote, kwa gharama yoyote tunafanya, na tukakubali kufanya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndio maana sasa linafanyika mwezi wa 8, lakini mfululizo huwa ni kila mwaka mwezi wa 10.
Huyu anasema nawapongeza hapo studio Priscilla Mlawa na wenzake MC Patricia mwamuzi wa kati ama Mama Rwela.
Asante sana.
Sawa, ehe, tiketi tunazipata wapi kwa sisi ambao pengine hatutasubiri mpaka kufika siku ya tukio yenyewe?
Okay, ukiondoa siku ya tukio yenyewe tuna vituo vitatu so far. Kituo cha kwanza ni parokiani kwenyewe, parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska pale kiwanja cha ndege karibia na wajenzi. Kituo cha pili ni Roma Complex na kituo cha tatu ni Mwangaza FM.
Hapa hapa nyumbani.
Ndiyo. Kwa hiyo usipange kukosa. Emu imagine huku kuwe na Eleviva kutoka Kigali Rwanda, huku kuwe na BMTL, huku kuna Uvuke. Kumbuka mwalimu alisema kuna surprise nyingi. Mtani tunakania tunasema wewe uogopi.
Yeah.
Usipange kukosa. Yeah.
We huogopi? Yaani huogopi kupitwa na hili tamasha?
Lakini Dada Rosi,
Usikose.
Ndio.
nikwambie tu kwamba hapa ninapokea message. Napokea message nyingi tu, watu wanaitika kwa namba ya simu tuliyokwisha kuitaja. Kwa hiyo
Amina.
Amina.
tunasema asante sana, huu ni upendo na mnatutia moyo zaidi. Karibuni sana kwenye tamasha.
Asante, lakini endelee kumkumbusha msikilizaji kama atahitaji tiketi anaweza akatumia nambari ya simu ambayo tulihitaji ya 0765 447266, 0765 447266, ama pia akatumia nambari ya 0683 56 30 02, 0683 56 30 02. Sasa sisi hatutaki kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Sio njooni kwenye tamasha, oh sisi Ledochowska tunaimba, oh tunamwimbia Mungu, mnaenda kuwaimbia watu vitu gani? Yaani hapa muondoki, wanasema haijaisha mpaka iishe. Kama mnataka tuogope, tunaomba mtupe walau kionjo kidogo, tusikie walau kidogo. Hiyo siku watu watapokea vitu gani, walau kionjo kidogo. Ledochowska hapa tuko hapa mpo 9. Tusikie watu 9 wanatuimbia nini. Na siku hiyo mkiwa wote kama Ledochowska mna vitu gani? Mwalimu, kazi ni kwako. Mimi ni kiungo mkabaji na msikilizaji.
Asante sana. Basi nadhani tuende moja kwa moja kwa sababu ya muda pia tunawakumbusha kidogo.
Naomba tusimame
Ndio.
tupate pia picha nzuri.
Basi ndugu wasikilizaji wetu, tunawakumbusha pia, tunawakumbusha tulipotoka na tunapokwenda zaidi. Kwa hiyo tunawaletea kionjo ambacho wimbo maarufu, wimbo mzuri, kwa kumaanisha kwamba tupo pamoja na watu wote na watu wa makundi wote ambao tutakaoshiriki nao kwenye tamasha hilo.
Kwenye tamasha. Mpigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wake, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu. Mwambieni Mungu matendo yako Ilikuwa na sauti ya tatu wawili, sauti ya kwanza wawili, sauti ya pili wa nne, sauti ya nne mmoja. Mziki mlioweka hapa vipi kwenye tamasha? Yaani napata picha hivi, mtu anakosaje hili? Niwatakie utume mwema na maandalizi mema na tamasha jema pia. Sintakosekana mimi na Nemes tutakuja, si ndio? Au Nemes yabaki nije mwenyewe, kila kitu nifanye mwenyewe. Nemes unabaki
Nataka niimbe na mimi kidogo.
wewe? Naomba muweke kwenye ratiba kwenye tamasha na yeye apewe nafasi yake.
Nataka niimbe na Jobu.
Wewe.
Nimkumbushe msikilizaji pia tunaye hapa Geoffrey Rweyunga. Mimi naita ni bosi wangu lakini pia ni kaka yangu kwenye kazi kutoka Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Yeye pia ni mwanakwaya. Hivi unakosaje huu utume wa uimbaji? Mtu na kazi na nini bado anaimba. Mkaka Geoffrey, wasikilizaji wanasema tunauzia mbuzi kwenye gunia. Kidogo tukusikie kwa wimbo unaopenda kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa watanishangaa hii lugha nimeitoa wapi?
Wewe twende tu kazi.
Abemera Yesu Kristo turinda boza Maria, turinda boza we muvyeyi, koko Maria warahiriwe, wowe wahoze mu gitekerezo cy'Imana, duwe twese abana bawe kukubera indabo nziza mubyeyi, duwe twese abana bawe kukubera indabo nziza mubyeyi. Imana yatoye Maria ngabo muzigami n'umubisi n'umukungu w'ijuru iteka. Abemera Yesu Kristu turinda boza Maria, turinda boza.
Usimalize uondo, inatosha. Naomba nikwambie msikilizaji, umetuimbia kilugha gani? Nisije nikasema mimi nikaonekana kama vile nimekusemea.
Ni wimbo wa Bikira Maria wa Kinyarwanda ambao unamaanisha ya kwamba sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, sisi ni maua ya Bikira Maria. Mbele sitaki kuongea zaidi.
Asante studio msikilizaji, naamini ya kwamba umesikia kama kaka yangu katika kazi, katika Kristo anamwimbia Mungu tena kwa lugha ya Kinyarwanda. Hivyo unataka Wanyarwanda wakupite, utasema nini? Utahadisia nini? Tukukumbushe tena na tena, ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, tamasha la Ledokoska Dodoma linachukua nafasi.